Night. Kosa kubwa ambalo unaweza kulifanya kwenye mahusiano ni kumsaliti mtu anayekupenda kwa dhati. Nimechoka kukupiga, maana hata kama nikikupiga umekuwa huelewi.
Naelewa yote hayo yanayotokea mpenzi wangu. Na si kila mmoja anatamani kutuona tukiwa pamoja. Wanatamani kutuona hatuko sawa ili mioyo yao ina furaha.
Ina maana hata kwa ushahidi wa video pia hutaki kukubali ukweli?
Mimi ni mwanamke. Wengi wananitamani na kunitongoza. Na siwezi kuwazuia kwa sababu kila mmoja ana haki ya kuongea chochote. Ila msimamo wangu ni juu yako na hakuna asiyejua hilo.
Sina budi kuyakubali maneno yako, hata kama ninaujua ukweli, ila huwezi kuirekebisha jana uliokosea, lakini unaweza kuijenga leo kwa ajili ya kesho iliyo bora zaidi.
Sawa, nimekuelewa mpenzi wangu. Nitajitahidi kuwa fundi mzuri wa kuijenga leo yangu.
Shoga yangu, hivi na Ruta mliishia wapi? Maana mlianza kwa kasi, lakini siku hizi siwaoni.
Mipango yetu iko pale pale. Baada ya kumaliza chuo tunaoana, kwa sababu hatuwezi kufanya mambo mawili. Si unajua tunavyoaminiana?
Na yeye amekubali haswa?
Ndiyo. Kwani kuna nini?
Mimi naona hakupendi. Na kama sio hivyo basi ana mwanamke mwingine. Kwa sababu anayekupenda asingekubali kwa urahisi hivyo.
Sina uhakika, ila ninamwamini sana. Sidhani kama anaweza kufanya hivyo.
Amka wewe. Inapaswa uwe na mtu wa akiba. Akija kuzingua unakuwa na mtu wa kuziba pengo lake.
Chuchu, mambo?
Poa.
Mzima? Umepotea.
Bwana, mimi nipo.
Haya, poa bwana.
Shoga yangu, mimi ngoja niondoke.
Haikunishangaza sana, kwa sababu binadamu humbadilikia mtu muda wowote ule, na pengine bila sababu kabisa. Kilichonileta hapa ni kitu kimoja tu. Nini sababu iliyokufanya wewe ufanye hivyo?
Karibu sana Abe.
Asante, nimekusubiri sana.
Pole, sikuwa na taarifa ya ujio wako. Laiti kama ningekuwa najua, ungenikuta hapa na kusubiri.
Usijali, mada nimekuona hakuna kilichobadilika. Mimi na mazungumzo na wewe.
Sawa, nakusikiliza.
Unajua kabisa nampenda Kapera. Na nimejaribu kumsahau lakini nimeshindwa. Na yote haya yanayosababisha ni Night. Nimekuja unisaidie kitu.
Kitu gani hicho?
Kuna mpango nimeuandaa. We kazi yako itakuwa ni kwenda kurekodi tukio na kwenda kumuonyesha Kapera. Itakuwa ni rahisi kukuamini kwa sababu wewe ni mtu wake wa karibu.
Sawa, ila na mimi kama kuna kitu utanisaidia.
Yote ilisababishwa na Ape. Alikuja hapa.
Sina imani tena na wewe.
Mambo vipi?
Poa, karibu.
Asante. Dadako nimemkuta?
Ndiyo, nikuitie. Dada! Dada! Njoo, kuna mgeni wako.
Karibu.
Naomba tuongee pembeni kidogo.
Niambie wifi yangu.
Hivi una akili kweli wewe? Nani wifi yako? Na Mbusa unampeleka wapi? Kwa nini unamng'ang'ania kakaangu wakati unamchiti?
Hayo maneno umeyapata wapi? Na una ushahidi gani? Na kwa nini nimfanyie hivyo kaka yako? Ninachokijua ninampenda, tena nampenda sana tu.
Ndio. Huna hata haya. Akati kutwa na kukuta vichochoroni na wanaume wasiokuwa na mbele wala nyuma. Mwache kakaangu, utamtafutia maradhi bure, bado tunamtegemea.
Umepata wapi ujasiri wa kuja kunitukana nyumbani kwetu?
Na kutukana au nakwambia ukweli? Kama unajua kuroga, sisi tunajua kurogoa, na nitahakikisha uolewi na kakaangu. Labda sio mimi Zoom mtoto wa Olaiti.
Mwipo wangu sasa akili imemkaa sawa, ila sijajua ni akili yake mwenyewe au kuna mtu atakuwa amemshawishi.
Unamaanisha nini?
Amekubali kuolewa, na toka juzi nimekuwa nikikutafuta sana ili nikupe hizi taarifa muhimu, lakini ilivyo bahati mbaya sikufanikiwa kukuona.
Pole sana. Na nashindwa hata nikwambie nini ili unielewe kwa urahisi.
Niambie chochote tu kile, na hata kama itakuwa imeshindikana, ili mimi nijue nini cha kufanya.
Hapana, kushindikana haijashindikana. Ila kijana kwa sasa yupo na matatizo. Ila akikaa sawa, mimi nitakupa taarifa. Si unajua mimi sitaki lawama baadaye.
Basi sawa, tumwombee tu kwa Mwenyezi Mungu ili amuondolee hayo matatizo.
Amin.
Maamuzi niliyochukua ni kwa ajili ya moyo wangu, kwa sababu nimechoka kuumia. Niliyemvumilia nikajua anakuja, kumbe anashukia njiani.
Pole sana rafiki yangu Tamika. Wanaume ndivyo walivyo. Kikubwa ni kuishi nao kwa tahadhari. Jaribu kumsahau na kufuta kumbukumbu kama ulishawahi kuwa naye.
Nitajitahidi, japokuwa sio rahisi, maana kila wazo, kila wimbo, kila mahali namuona yeye tu. Napitia wakati mgumu sana.
Najua ni ngumu sana kumwacha mtu unayempenda, lakini huna budi kama moyo wako hauheshimiwi tena.
Asante sana rafiki yangu Tete kwa ushauri ulionipa.
Mpango wako umefanikiwa. Kwa sababu ya kujenga kwako, nimebomoa kwangu. Bro Kapela hanielewi tena. Nimeonekana sio mwaminifu kwa sababu yako.
Sikia Chodo, sikuwa na nia mbaya.
Na wala sikudhani kama ingetokea haya. Ila nishaongea na Tamika.
Sitaki kusikia chochote kutoka kwako. Huo mpango achana nao, nitaumaliza mwenyewe.
Basi Chodo, naomba samahani. Sikuwa mimi, ni moyo wangu.
Achana na mimi.
Naiti, sidhani kama itakuwa unampenda Mbusa kama nilivyokuwa nampenda mimi, ila inawezekana ikawa umenizidi vitu vichache sana. Acha nikutakie maisha mema wewe na Mbusa kwenye mahusiano yenu.
Hata na wewe unachokiongea, sina imani kama ni kile kinatoka ndani ya moyo wako. Na nikwambie kitu, siku zote usipende kumwamini mwanaume yoyote. Ipo siku utakuja kujua nini namaanisha.
Ila na mimi ningeomba nikushauri kitu. Ishi kwa kuizingatia leo, maana kesho ni fumbo kubwa sana, kwa sababu ujenzi wako bora wa leo ni utimilifu wa kesho yako iliyo njema.
Nawe nikutakie maisha mema huko unapoenda kuanzisha safari yako mpya ya mahusiano.
Dada, hayo mambo unayowafanyia wenzio, angalia asije akakurudia mwenyewe.
Siku mdogo wangu, kilichopo ndani ya moyo wangu na akili yangu ni kiza kinene sana mbele ya macho yako. Ishi kwa kuzingatia elimu na masomo yako, maana leo tuko hapa nyumbani, kesho hatutakuwa hapa. Ni bora ungetumia nguvu kubwa kutengeneza future ya maisha yako kuliko kutumia nguvu kubwa kutengeneza future ya maisha yangu. Haitakusaidia.
Umepotea njia ama umenifananisha?
Hivyo kuna mtu anaweza kumfananisha mpenzi wake?
Nani mpenzi wako? Umelogwa au?
Kama nitakuwa nimelogwa, basi wewe ndo umeniloga.
Sasa sikiliza. Kama wewe kichwa chako kimepoteza kumbukumbu, mimi bado nakumbuka.
Ah, Lecho. Ah, Lecho. Umetangaza vita na mimi.